Mimi naitwa Lomnyak L. Mayon, ni mwenyekiti wa chombo cha watumia maji kata ya Ngaiti, ndio wilaya Babati. Maji yanapatikana, yanaendelea kupatikana katika vituo vyote vilivyopo ndani ya kata ya Ngaiti, Vituo 40.
Vingapi? Vipi sasa uchangiaji wa wananchi?
Uchangiaji wa wananchi kwa sasa wanaendelea kuchangia, hawana shida kwa upande wa uchangiaji, labda ni wale tu ambao uelewa bado ni mdogo, lakini kwa wale ambao wameshaielewa hawana shida, na wale ambao bado hawajauelewa ni kueleweshwa tu, na wao wanaendelea kuchangia tu bila haina shida yoyote, wanachangia huduma.
Siku moja nilishiriki kikao chenu pale Babati. Ilionekana kwamba nyie kati ya kata tuseme za Babati, kata yenu nyie ndio inafanya vizuri sana. Hebu waeleze Watanzania kidogo.
Ndio. Ni kweli kama ulivyoshiriki hicho kikao, tuko kwenye kipaumbele, maana sisi ni watu wa kujitolea na tunajitolea kweli kweli kuhamasisha wananchi, na huduma ilivyofika wanaendelea kufurahia huduma na wanapata huduma kwa ile wakati, na wakati wa kiangazi ikitokea changamoto ile yoyote, tunawapa taarifa, wanatambua kwamba kweli huduma kwa leo hatuna kulingana na changamoto iliyojitokeza Siwani au Mayoka au kwenye line yoyote ambayo inatoa huduma kwa wananchi, ambayo inasambazia wananchi huduma. Sisi kwa upande wa RUWASA, kwanza tumefurahia RUWASA. Muda mrefu tumebaki kuimbwa maji yanakuja, maji yanakuja, miaka karibu 30 yamepita. Lakini RUWASA waliposimamia mradi ndio tukapata huu neema ambayo tayari kwa sasa ndio jinsi unavyoona maji yanatoka bombani, ni jitihada ya RUWASA. Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa kamati hili na wananchi kwa ujumla wameona kwamba RUWASA wamejitahidi kulingana na vilivyoingilia kwenye idara hiyo, wamejitahidi kwa vyovyote vile na kulingana na serikali, ndio maana sasa huduma hii inaonekana.
Sasa hivi mna akaunti ya kiasi gani kwenye nani zenu? Akaunti yenu ni ina shilingi ngapi ambayo inatokana na nani huduma ya maji?
Kwenye akaunti yetu kwa sasa hivi tuna milioni 9 kwenye akaunti.
Acha tu, acha.
Jina kamili naitwa Neema Saidi Hussein.
Gani?
Hapa ni kijiji cha Olasiti, Kibaoni A. Kwa kweli kulikuwa kuna changamoto sana ya maji. Kabla ya RUWASA tulikuwa tunapata maji kiwanda cha mbolea Minjingu. Tulikuwa tunapata wakati wenyewe wanachota maji ndo tunapata maji. Kama hawachoti maji kwa kweli hatupati maji, tunachota visimani. Na visimani ni mbali kwa watu wenye umri mkubwa kama sisi, kwa kweli kwenda kisimani tulikuwa tunashindwa. Kwa hiyo tunanunua ndoo shilingi 500. Baada ya RUWASA kuja, kwa kweli walitusaidia sana.
Lakini unafikiri RUWASA inawafaa sasa wananchi au hamna haja ya kuwepo RUWASA tu urudi?
Hapana, sisi tunapenda iendelee RUWASA.
Kwa nini?
Kwa sababu tumeshaona changamoto ya maji imeshaisha sasa. Kwa kweli kila mtu ana bomba nyumbani sasa hivi. Kila mtu amefunga bomba lake nyumbani.
Kweli? Mbona miji mingine mimi sioni ina mabomba?
Kama wapi hapo? Wewe niambie, ukienda kila nyumba hapo kuna mabomba. Mimi tu ndo sijafunga kwa sababu niko karibu na maji.
Okay.
Kata ya Ngaiti, ili tenki lililoko hapa inawahudumia wakazi wa kijiji cha Kakoi ambacho kwa idadi ya wananchi waliopo kati ya watu 500 na zaidi ambao wanapata huduma kupitia tenki hili.
Maji yanatosheleza au hayatoshelezi?
Maji yanatosheleza kwa wakati maji yakiwemo, kila kituo inatoa huduma ya maji katika kijiji hichi cha Kakoi.